Mwanahabari aliyempiga picha afisa wa polisi anayedaiwa kumfyatulia risasi na kumuua Rex Masai ameelezea mahakama jinsi alivyompiga picha polisi huyo Isaaiah Muragiri kwa siku mbili mfululizo. Mwanahabari huyo anasema kwamba alimfuatilia Muragiri kutokana na jinsi alivyokuwa akiwafuatilia wanahabari na waandamanaji vitoa machozi kiholela. Kando na hayo, picha hizo zilizowasilishwa mahakamani zilionyesha alama aliyokuwa nayo shingoni na bangili yenye jina lake aliyokuwa amevalia mkononi. Willy Lusige anatupasha mengi.
Vikao vya mahakama kuhusu yaliyojiri kwenye maandamano ya mwaka jana yaliyosababisha kifo cha mwandamanaji Rex Masai vimeendelea Jumanne.
Just outside the Supreme Court.
Shahidi ambaye ni mpiga picha akielezea mahakama alivyompiga picha kwa siku mbili mfululizo afisa wa polisi Isaaiah Muragiri anayedaiwa kumfyatulia risasi Rex. Shahidi huyo akisisitiza kuwa alimpata Muragiri akiwarushia vitoa machozi waandamanaji na kuwakamata wanahabari tarehe 18 mwezi Juni, hatua iliyopelekea yeye kufuatilia kwa karibu alichokuwa akifanya Muragiri na kumpiga picha hizo ambazo zilitolewa kama ushahidi wa kutegemewa na koti dhidi yake.
The same said officer, I captured him as they were making arrest of some journalists who had been arrested as they were carrying out their duty.
Akisema alimpiga picha siku kadhaa ikiwemo siku aliouawa Rex, na picha alizompiga Muragiri zikionyesha maeneo mbalimbali alikokuwa wakati wa maandamano hayo pamoja na silaha alizokuwa nazo.
The same as the evidence presented in court, he was still holding the same trophy and the phone when the protest was started in the Holy Family Basilica.
Picha zake zikionyesha Muragiri katika matukio tofauti, mpiga picha huyo akielezea mahakama kuwa picha alizompiga ndizo zinazoonyesha alama kwenye uso wa Muragiri, licha ya Muragiri kukana kuwa alama hizo sio zake na wala sio yeye aliyekuwa kwenye picha hizo.
So here he has a black spot.
Akisisitiza kuwa ni Muragiri aliyehusika na kuonyesha picha zake na hata bangili alilokuwa amevalia kwenye mkono wa kulia na ambayo ilikuwa na jina la Muragiri. Mashahidi zaidi watatoa ushahidi wao tarehe 1 na tarehe 8 mtawalia vikao vitakapoendelea. Huku wakiwa wamesalia mashahidi wanane kuweza kufika mbele ya mahakama, familia yake Rex Masai ingali na matumaini kwamba vikao hivi vitakapokamilika wataweza kupata haki. Willy Lusige, Runinga ya Citizen, mahakama ya Milimani jijini Nairobi.
Naam.